Halo, habari. Karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Unaendeleaje? Mimi na mafua kidogo. Leo tupike mboga ya majani ya msusa na hii ya CD4 kwa karanga. Hii hapa inaitwa CD4, lakini jina ambalo nimelikuta sijajua kama wengine mnaita tofauti, utaniambia. Na pia hapa nina msusa au majani ya maboga ambao wengi tunafahamu. Hii nyingine inaweza ikawa ngeni kwako, lakini majani ya maboga wengi tunayajua. Hayo hapo. Kwa hiyo basi mimi naanza kuandaa kwa kuchambua mboga yangu, majani ya maboga pamoja na hiyo CD4. Hiyo stick ya majani ya maboga hapo mbele naipenda sana, ikiwepo kwenye mboga na enjoy kuitafuna. Hata hii pia naipenda. Kwa hiyo nachambua vizuri. Baada ya kuchambua naenda kuosha. Kama utatumia maji ya uvuguvugu itakuwa vizuri kutoa udongo wote na uchafu na mchanga. Basi baada ya kuiosha vizuri mimi nakatakata mboga zangu. Naanza kwa hiyo msusa, alafu nitakata na CD4. Baada ya kuzikata zote vizuri, na unaweza kukata vyembamba au vinene kutegemea wewe unapendaje. Kwa kweli mimi napenda kama hivyo size tu, sio vyembamba sio vinene. Basi baada ya kukata naenda kuweka jikoni mboga yangu, naweka bila maji kwa dakika chache sana, ni sekunde tu ili ipungue maji. Wakati huo inapungua maji naandaa karanga, na karanga zangu hapa mbichi. Kwa hiyo nazisaga kwenye aka kablenda kadogo kwa kusagia vitu vikavu, na nasaga kidogo tu kwa sababu napenda kutafuna tafuna karanga pia kwenye mboga, na hivi vidude huwaga havisagi sana, kwa hiyo nasaga tu kiasi. Basi baada ya kusaga karanga yangu itaonekana kama hivyo ambavyo unaiona hapo. Haijasagika kuwa kama peanut butter kwa sababu hizi karanga ni mbichi, lakini ni sawa tu, zitaiva. Basi hapo mboga yangu tayari imeshapungua maji na ni bado ya kijani. Na nilikuwa nimeandaa kitunguu maji, hoho pamoja na nyanya, na naviweka humu vyote hapo, kitunguu maji, hoho pamoja na nyanya. Nyanya sio lazima, lakini kama unanogeshia unaweza ukaeka. Na karoti pia ukiwa nao unaweza ukaeka. Basi hapo nimetia chumvi, baada hapo nimechanganya. Pia tunashauriwa tufunike mboga za majani ili kumaintain ile virutubisho. Unaona hapo vitunguu bado havijaiva, mboga bado haijaiva vizuri na hoho. Muda huu ni mzuri kuweka karanga ili vikaive hivyo vitu pamoja na karanga, maana karanga na yenyewe inabidi iive. Na mimi sikuwa nataka kuweka sana hii mboga jikoni, kwa hiyo nimetia hapo sasa hivi. Karanga unaweza kuweka kiasi chako, mimi hizi nimetengeneza mwenyewe, kwa hiyo naweka ya kutosha tu. Karanga ikiwa nyingi mboga inapendeza sana. Basi baada ya hapo utafunika, alafu utakoroga, utachanganya, maji yanatoka yenyewe kwenye mboga jamani. Nadhani kwa sababu ya kuosha, na mboga za majani zina asili ya maji. Na huo unakoroga koroga kwa sababu karanga zina asili ya kuungulia chini. Basi baada ya muda kidogo mboga yangu mimi ilikuwa tayari. Hatushauriwi kupika sana mboga za majani, tunaondoa virutubisho. Kwa hiyo unahitaji virutubisho. Na mimi nilikula na ugali wa dona pamoja na nyama ya mbuzi ya chukuchuku yani. Nilia na hiyo mboga yangu ya karanga, ilikuwa tamu sana, ilikuwa nzuri sana. I hope umependa. Kama utakuwa umependa basi usisahau kulike, kusubscribe, kwa sababu nitakuletea video nyingi za mapishi ya asili na mapishi ya kisasa mazuri kabisa.